Bwana Yesu asifiwe. Wewe mbona unaondoka na ibada haijaisha?
Ni majira ya kuondoka.
Sawa, majira yamefika, lakini kumbuka ibada haijaisha.
Oh, kwa ibada nasinzia.
Kusinzia sio sababu ya kuondoka kwenye ibada. Kaa kwanza. Na leo tunataka tujue kati yako na Joel Lwaga nani kamwibia nyota mwenzake, na upelelezi huu utafanyika katika nyimbo zenu pendwa. Goodluck Gozbert, hebu tuimbie wimbo wako. Ni kweli wimbo huu na staili zake ni pendwa. Na wewe Joel Lwaga tupe wimbo wako pendwa.
Tumevua mapambo na vitu vyote vya thamani.
Joel Lwaga, wimbo wako ni mzuri, lakini tafiti zinaonyesha umekopi staili za wimbo wa Goodluck Gozbert, yani pale mwanzoni ulivyoanza. Hebu imba pale mwanzoni tuone.
Tumevua mapambo na vitu vyote vya thamani.
Yani ulivyoanza ni sawa na Goodluck alivyoanza. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba Goodluck ni bora kuliko wewe.
Mimi ni bora kuliko wote.
Nimekwambia Goodluck ni bora, usijivunie uzuri wa wimbo.
Sina kingine mimi najivunia.
Unapolazimisha kuwa wewe ni bora wakati sio bora, tunajua kabisa kwamba wewe ni mwizi na umeiba nyota ya Goodluck. Eti Goodluck, wewe unasemaje?
Mungu anayo nguvu ya kuyamaliza yote.
Amina sana. Hata mitandaoni wanasema sana kuhusu nyota yako.
Acha waambiane, wasemezane.
Wengine wanasema eti wewe una madeni. Yaani watu
tena na waoni sababu madeni yalipe.
Yes, kwa kuwa tumejua mbaya wako, hakuna kitakachoshindikana.
Pango ya kuzimu imefeli.
Kwa jina la Yesu mizimu imeshindwa, na hili nitalisimamia mpaka nyota yako ikae sawa. Au wewe unasemaje?
Ukitoa Mungu mbunge ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hadi umenipa hadhi ya ubunge, lakini ninastahili. Eti Joel Lwaga, au umenuna?
Haya ni ya muda tu, macho yangu yatazama mbali.
Lakini kumbuka mwenzako amenipa hadhi ya ubunge, kwa hiyo mimi ni mbunge na jimbo langu ni katika safina ya kuelekea mbinguni.
Kwenye safina yako nitakata siti ya mbele.
Siti ya mbele utapata, lakini itakuwa nyuma kidogo na Goodluck. Sawa?
Wewe unagabaya.
Asante sana kwa kuwa umenielewa na Mungu akubariki.